Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema usiwe kizuizi cha kufanikiwa kwako. Usiwe kizuizi cha kufanikiwa kwako. Ni somo zuri na Mungu atakwenda kusema na sisi kwa lugha nyepesi. Mungu ni mwaminifu sana. Ni mimi Mwalimu Peter nawakaribisha katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, usiwe kizuizi cha kufanikiwa kwako. Wapo watu wamekuwa wakipita katika mambo magumu katika safari hii ya maisha, na huku hawajui kwamba wao ndio sababu ya kutokufanikiwa katika maisha yao. Na hii ni kitu ngumu sana, maana ni rahisi sana kulalamika au kulaumu na kadhalika. Kumbe tatizo ni wewe mwenyewe. Sasa katika somo hili tutakwenda kuangalia vitu vinne ambavyo vinapelekea vizuizi katika safari ya maisha yako. Jambo la kwanza, kupenda kufanya vitu moyo unapenda, badala ya kufanya vitu ambavyo vitakusaidia kufika katika hatima Mungu aliyokusudia. Watu wengi wanafanya kosa hili, wanapenda kufanya vitu moyo unafurahia, moyo unapenda, lakini hivyo vitu wanavyofanya haviwasaidii kuwapeleka katika faida au kuwapeleka katika ustawi wa maisha yao. Mungu anayo njia ambayo tukiifuata tunafanikiwa katika safari ya maisha yetu. Kuna kazi tukizifanya tutafanikiwa. Kuna huduma tukishiriki kuzifanya tunafanikiwa na kustawi sana, hata kama hatuzipendi, lakini kwa sababu Mungu anazipenda na ndizo alizotuitia tufanye, tukizifanya tunastawi sana. Yesu akupenda njia aliyoitiwa, lakini kwa sababu alijua hii njia itanisaidia kufika, aliamua kuitumia njia hiyo hiyo ambayo Mungu yeye alipenda. Kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 26 na mstari wa 38 na 42, Biblia inasema hivi: ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi. Akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani, kikombe hiki kiniepuke, nisipokunywa, mapenzi yako na yatimizwe. Sasa hapa unaona kabisa Yesu alikuwa anatafuta kukikwepa kikombe. Alipoona mbingu imekataa, akaamua kutembea katika hicho kikombe. Na wewe hivyo hivyo kwenye maisha yako, jifunze kufanya vitu vile ambavyo Mungu anataka ufanye kwa majira uliokuwa nayo. Inawezekana kabisa ukaanza chini, au ukaanza na vitu ambavyo havikufurahishi au moyo haupendi, lakini Mungu anapenda. Fanya. Kwa kadri unavyofanya, kuna kitu Mungu anatengeneza kwenye moyo wako ambavyo Mungu kwa kadri atavyoendelea kukuinua kwenye maisha yako, utakuwa mtu unayejitambua, mtu unaweza kukabiliana na mambo magumu, mtu ambaye unaweza kuwa mwenye hekima na ambaye utasaidia watu wengi kuvuka kwenye mambo magumu kwenye maisha yao. Kwa hiyo amua kufanya vitu vile Mungu anapenda, ingawa moyo wako haupendi. Uwe tayari, utaona mambo makubwa katika maisha yako. Jambo la pili ambalo huwa linazuia au linapelekea wewe kuwa sababu ya kuzuia mafanikio yako mwenyewe kwenye maisha yako ni kuangalia, kutafakari vitu vilivyokuumiza au vinavyokuumiza au vinavyoleta kilio kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka 14 mstari wa 15, Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli. Anasema hivi, Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Wana wa Israeli walifikia mahali wakawa wanalia, wakiwakumbuka wana wa Israeli na mambo magumu waliowafanyia. Mungu anazungumza kitu cha ajabu kabisa. Msitafakari hivyo vitu, msiangalie hayo maumivu, songa mbele. Kwa hiyo usivipe nafasi kwenye moyo wako vitu ambavyo vilifanyika kwenye maisha yako ambavyo vikakuletea hasara au vikakuletea majuto kwenye maisha yako au maumivu makubwa, usiviangalie. Usivipe nafasi ya kuvitafakari moyoni mwako. Vyenyewe ukivitafakari vinajenga ukuta mkubwa ambao ni kizuizi cha kuona yale ambayo Mungu amekukusudia katika maisha yako. Kwa hiyo fanya maamuzi, songa mbele. Jambo la tatu, kutokujisamehe kwa mambo uliyoyafanya wewe mwenyewe na kukuletea majuto au kilio, na ukajikuta unajilaumu, kwa nini nilifanya? Kwa nini nilishiriki? Litakuwa kizuizi cha kufanikiwa kwako. Au kutokuwa tayari kusamehe watu waliokuumiza, watu waliokufikisha mahali pagumu. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 6 ule mstari wa 14 na 15, Biblia inasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa lugha nyingine, usipokubali kujisamehe, usipokubali kuwasamehe waliokukosea, unazuia kibali cha Mungu kwenye maisha yako. Unajifungia wewe mwenyewe kupata upendeleo wa Mungu kwenye maisha yako. Hakuna kitu muhimu kwenye maisha kama kupata msaada wa Mungu. Hakuna. Kwa hiyo unataka kwenda mbali, kubali kujisamehe. Kubali kusamehe waliokukosea au waliokuumiza. Ni mtaji Wa kwenda mbele. Na adui yako anajua kabisa usiposamehe atakushikilia. Kwa hiyo atakuwa anakusemesha usimsamehe, umefanya kosa kubwa sana, usijisamehe wewe mwenyewe, ili yeye aendelee kukushikilia. Usikubali, amua kuachilia, endelea mbele. Utamwona Mungu akitenda mambo makubwa, utamwona Mungu akiinua watu kutoka kila kona, ili wewe upate kufanikiwa kwenye maisha yako. Jambo la nne ni hili: mdomo kukosa mpaka. Mdomo wako unatakiwa uwe na mpaka. Usipokuwa na mpaka, utazuia wewe kufanikiwa. Kwa hiyo usipojifunza kuchagua maneno ya kusema, utajikuta unatengeneza kizuizi kwenye maisha yako. Hata mtu akikufanyia jambo baya, jifunze kutafuta maneno ya kusema. Mtu anakuzomea, jifunze kutafuta maneno ya kusema. Umefurahi sana, jifunze kutafuta maneno ya kusema. Yatakusaidia sana kutengeneza kitu chema kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipojifunza kusema tu pale unapotakiwa kusema, utajikuta unasema vitu vya kuangamiza maisha yako. Nasema na nani? Nasema nini na nani? Vitu gani sitakiwi kuvisema kwa huyu? Vitu gani natakiwa niseme kwa huyu? Jifunze kuwa na mpaka. Sio kila unachokijua kila mtu anatakiwa kukijua. Lazima uwe na mpaka. Usipokuwa na mpaka katika kuzungumza, utajikuta unabomoa maisha yako mwenyewe. Kile kitabu cha Mithali 18:20, Biblia inasema hivi: tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mungu akubariki sana. Somo hili likafanyike baraka kwenye maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.